Ushauri wangu unatoka sakafu ya moyo wangu na nimeshauriana na wenzangu. Kama Rais Magufuli anaona vyama vya siasa vinamkera, anaona ili aweze kuongoza nchi hii vizuri, anataka aongoze kwa mawazo yake yeye mwenyewe, ndio fikra nayoiona. Akitaka kuongoza nchi hii, anataka aongoze kwa matamko yake yeye mwenyewe, mtu yoyote asimbishie, mtu yoyote asije na mawazo mbadala ambayo ndio matamko. Akishatoa tamko hataki abishiwe. Tunamshauri apeleke mswada kwa hati ya dharura kwenye bunge la kesho kutwa. Serikali yake ipeleke mswada wa dharura kwenye bunge la kesho kutwa la kufanya marekebisho kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na la kufuta vyama vyote vya siasa. Futa vyama vyote vya siasa. Tuondoke kwenye siasa, futa vyama vyote ili aongoze kwa utawala wa kiimla yeye binafsi.
Tulianzisha Operation Linda Demokrasia, mikutano yetu ilidhibitiwa, tukasema tunatii japo ni tamko batili. Tukaanzisha vikao vya ndani kuchambua bajeti, tukadhibitiwa. Leo hii mnasikia vikao vya ndani vimedhibitiwa, wa kwanza kudhibitiwa tulikuwa sisi. Kwa hiyo mikutano ya hadhara imekuwa suspended, maandamano yamekuwa suspended, shughuli za ndani za vyama vya siasa ambazo ziko kisheria na kikatiba zimekuwa suspended. Waandishi wa habari mjiulize, Rais Magufuli anataka nini? Na jibu la dhahiri ni kwamba Rais John Pombe Magufuli havipendi abadan asilan vyama vya upinzani. Kwa hiyo Rais Magufuli asijifiche katika kichaka cha dola.